Elohim, Adonai, Shama, Shama, Elohim, Adonai, Shama, Sham. Hebu kwa sauti waimba peke yako. Elohim, Adonai, Shama, Shama, oh, Shama. Imba mwenyewe kwa sauti kabisa. Elohim, Adonai, Shama. Ndio Bwana, ndio Bwana. Maana yake huo wimbo, Mungu yuko hapa. Elohim, Adonai, Shama, Sha. Rudia kwa sauti kabisa. Elohim, Elohim, Adonai. Tambua uwepo wake hapa. Ndio maana ya kuimba Shama. Sema tena, Elohim, Elohim, Adonai, Shama, Shama, oh Shama, Shama, oh, oh Shama, Shama, oh Shama, Shama, Elohim, Elohim, Adonai, Shama, oh Shama, Elohim, Elohim, Adonai, Shama, oh, oh Shama, oh, oh Shama, Shama, oh Shama. Mungu ulioko hapa, Mungu ulioko hapa. Elohim, Elohim, Adonai, oh Shama, Elohim, Elohim, oh Shama, oh Shama, oh Shama, oh, oh Shama, Shama, oh Elohim, Elohim, Adonai, Shama, Shama. Sema, Bwana Yesu, nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele. Nimekufuata wewe katika mwaka huu mpya, mwanzo huu wa mwaka, nimekuchagua wewe tena, maana pasipo wewe mimi siwezi neno lolote. Sema, ee Yesu, nimekufuata wewe. Kama utauliza ni nani anayenitaka katika huu mwaka, mimi hapa, mimi peke yangu, mimi tu nimekuchagua wewe Yesu, ninakutaka wewe Yesu. Mwaka huu mimi na wewe, mwaka huu asubuhi nitakuwa na wewe, mchana nitakuwa na wewe, jioni nitakuwa na wewe, wakati wa usiku nitakuwa na wewe. Wengine wote wakikukataa, mimi nimekuchagua wewe. Wengine wote wakikukimbia, mimi nitakukimbilia wewe. Ee Yesu, Asante kwa kunipenda, asante kwa kunikubali, asante kwa kuja kwangu, asante kwa kunileta huu mwaka katika jina la Yesu. Mshukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako, mwambie Yesu asante. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Changanya na makofi kabisa ya kumshukuru Bwana. Mwambie Mungu asante, mchanganyie Bwana makofi. Sijasikia wanawake wanaoweza kupiga vigelegele hapa. Wanawake walioko wapige vigelegele kwa Bwana. Bado sijasikia vigelegele vya waliomchagua Yesu. Jesus. Yes, Lord. Weka mkono kwenye kifua chako na mwingine nyanyua juu. Moyo tulia kwa Bwana, kiini cha raha yako, una njia mbili tena. Yesu ndiye, Yesu ndiye njia yako. Mwambie moyo tena, moyo tulia kwa Bwana, kiini cha raha yako, kiini cha raha ya. Uambie huna njia mbili, una njia mbili tena. Yesu ndiye, Yesu ndiye njia ya ukesha kuomba tu anangoza usiku siku kuku ya kuoshwa dhambi zangu kuu, nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata iche siku hiyo ya kuonana kwa sala hukesha. Oh, ananiongoza miguu yangu. Oh, siku kuu, siku kuu ya kuoshwa tumekwisha kupatana, mimi wake yeye wangu, na sasa ni na mwandamao nikiri neno la Mungu. Tumekwisha kupatana, ndio Bwana, mimi wake, mimi wake, yeye wangu, yeye. Na sasa ninamwandama nikiri neno. Oh, ukesha, ukesha, yeye ananiongoza miguu yangu. Siku kuu, siku kuu ya kuoshwa, ya kuoshwa mizangu ukesha. Yes, Lord. Sema ananiongoza miguu, ananiongoza miguu yangu. Siku, siku, siku kuu, usiku kuu dhambi zangu kuu. Nyanyua mikono juu kwa Bwana, mshangilie Yesu kwa makofi mengi kabisa.
Bado kuna watu midomo yao imefunga. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Hebu tupungiane kama una amani. Salimie jirani yako, wengine sijawaona jana. Kwa hiyo nisaidie tu kusalimia kila mtu kwa niaba yangu. Mwambie mtumishi anasema anakupenda. Mwambie kwa Kinyakyusa, mwambie mtumishi anasema I love you. Haleluya. Basi niwakaribishe katika uwepo wa Mungu. Tunamshukuru Mungu aliyetuleta pamoja na mazingira mazuri ya siku ya leo, lakini bado Bwana yuko pamoja nasi. Hongera kwa kufika. Jipigie makofi mwenyewe. Unajua tuko kwenye kutengeneza msingi wa mwaka. Kwa hiyo adui anajua kwamba huyu akiomba huyu kuna vitu atapata. Kwa hiyo atapambana na wewe sana inapofika kwenye ishu ya maombi. Lakini nikuhakikishie, Mungu aliye mwaminifu aliyekuleta leo atakusaidia kumaliza ingwe. Amen. Na utaomba, na mwaka huu ni mwaka wa thamani kwako, na utaendelea kuwa mwaka wa baraka kwako, na kila Mungu alichokikusudia kwako kitakuwa kama alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika uwepo wa Mungu wetu, na kama nilivyosema pale mwanzoni, leo tumechelewa kidogo kuanza kutokana na mazingira yetu, hali ya hewa, lakini tumemwomba Mungu kesho mvua itanyesha mapema na jioni tutakuja madhabahuni kwa Bwana. Kwa hiyo karibu sana tuweze kuendelea katika uwepo wa Mungu, ikiwa leo ni siku yetu ya pili ya mfululizo wa maombi ya siku 12 ambazo zinatambulisha miezi 12 ya mwaka huu wa 2023. Kila siku moja imebeba mwezi mmoja. Siku ya jana tuliombea Januari na tukaombea watoto wetu katika siku ile ya kwanza ya jana. Leo tuko day 2, tunazungumza juu ya Februari, lakini katika agenda ambayo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hukupata lile tofali la jana, kwa maana ya ukuweza kufuatilia jana, basi hakikisha unapata muda wa kurudia kwenye mtandao ili uweze kuomba. Neno kuu ambalo Mungu ametupa ni kitabu kile cha Luka sura ya 4 mstari wa 18 na wa 19. Luka sura ya 4 mstari wa 18 na mstari wa 19. Maandiko yanasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Mstari wa 19, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Hebu sema mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana asifiwe. Jana nilieleza juu ya mstari wa 18 vipengele kama vitano hivi, na tukaona jinsi ambavyo mafuta ya Roho Mtakatifu yanaweza kufanya kazi juu ya mtu. Na wale waliokuwepo wanakumbuka tuliomba, lakini nimepata message kadhaa za shuhuda jinsi ambavyo watu walikutana na nguvu za Mungu. Kwa sababu tunapozungumza mafuta ya Roho Mtakatifu tunazungumza juu ya nguvu za Mungu au uwezo wa kimungu katika jambo fulani. Mafuta ni alama, kwa maana ya mafuta kama mafuta, lakini kilichoko nyuma yake ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Yesu anaposema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta, I am anointed. Kwa lugha nyingine, nimepata upako au nguvu. Umeshawahi kuona watu wanasema, huyu dada ana nyota ya biashara.
Yale ni mafuta yaliyoko juu yake. Umewahi kusikia huyu jamaa anahubiri, ni mafuta ya kuhubiri yako juu yake. Umewahi kusikia mtu ni mfanyakazi mzuri kabisa, ni kiongozi mzuri, ni mafuta ya uongozi yako juu yake. Sasa katika Roho Mtakatifu kuna mafuta ambayo kila mtu amwendeaye au anayemtaka Roho Mtakatifu anaweza kukupaka mafuta juu ya jambo fulani. Kwa tulipoanza kwa habari ya kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu, ni kwa sababu katika huu mwaka kila mtu kuna kitu unatamani kukifanya kwenye huu mwaka. Mwingine anataka kuanzisha biashara, mwingine ataolewa huu mwaka, mwingine ataoa, mwingine Mungu atampa mtoto huu mwaka, mwingine unataka kusoma katika mwaka huu, mwingine Mungu atakupandisha cheo. Kuwa na cheo ni jambo moja, lakini kukitumikia cheo ni kitu kingine. Unahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwingine unataka kufungua kampuni yako. Mwingine unasema mimi nataka kufungua NGO. Kila mtu ana jambo lake anataka kulifanya kwenye huu mwaka. Msisitizo wangu, kama unataka kufanya jambo lolote, omba mafuta ya Roho Mtakatifu. Ruhusa ya Mungu kukupa kufanya kitu ni jambo moja, lakini upako wa Roho Mtakatifu ni jambo lingine. Unahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu mwenyewe, pamoja na kwamba alitoka mbinguni na mbingu zinajua zimemchagua Yesu kuja duniani kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu, Biblia inasema wakasema, tumtume nani? Tazama, huyu ni mwanangu wa pekee. Yesu akaja, mtoto wa pekee. Lakini Yesu anakuja kufanya kazi duniani, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Sasa Yesu kama Mungu kweli tunayemwamini na kumtegemea, aliyetoka kwa Baba, anahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu ili aweze kufanya kazi yake. Basi mimi na wewe tunamhitaji Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Kwa nikasema katika utaratibu wa kimungu wa kuyaanza mambo au kuyafanya mambo ambayo unataka yakae na yadumu, jambo la kwanza kabisa ni Roho Mtakatifu. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini? Na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, utupu na giza, lakini Roho wa Bwana akakaa juu ya vilindi vya nani? Vya maji. Akatulia. Kwa mwaka unapoanza formula, Roho wa Bwana atulie kwenye nafsi yako, kwenye moyo wako, ili kila unachokifanya kiongozwe na yeye. Amen. Leo tuna agenda nyingine. Hiyo ni summary kidogo kwa ajili ya kile kipengele cha jana. Leo tunazungumza juu ya mazingira. Amen. Leo katika siku ya pili nataka kuzungumza mambo kadhaa. Jambo la kwanza, andika. Jambo la kwanza naomba uandike kwa haraka. Andika hivi: katika utaratibu wa kawaida wa kimungu kwenye uumbaji, katika utaratibu wa kawaida wa kimungu kwenye uumbaji, Roho Mtakatifu akisha kuwepo, Roho Mtakatifu akisha kuwepo, kinachofuata ni kutengeneza mazingira. Ni kutengeneza mazingira. Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Hauwezi kuongea wakati unaandika, eh? Rudia kwa mara ya mwisho. Katika utaratibu wa kawaida wa kiumbaji au wa kimungu kwenye uumbaji, Roho Mtakatifu akisha kuwepo, kinachofuata ni kutengeneza mazingira. Kinachofuata ni kutengeneza mazingira. Huu ni utaratibu. Kumbuka jana niliwaeleza maisha ni principle. Ukikosa utaratibu unachemka, unaanguka mahali. Lakini maisha ni utaratibu. Utaratibu wa Mungu kuumba kitu, Roho wa Bwana anakuwepo. Akishakuwepo Roho wa Bwana, kinachofuata Mungu anatengeneza mazingira kabla hajaweka mtu. Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa kwanza na wa pili, Biblia inasema Mwanzo 1:2 inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa tatu, Mungu akasema iwe nuru, ikawa. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mstari wa 6, Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, mpaka kule chini kabisa. Mstari wa 10, Mungu akapaita mahali pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji yakayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaona, baada ya Roho wa Bwana kutua juu ya vilindi vya maji, kilichofuata Mungu akaanza kutengeneza mazingira. Na mazingira Mungu aliyoyatengeneza, akaanza kutengeneza mazingira ya hali ya hewa, mazingira ya iwe nuru, kwa sababu Biblia inasema ilikuwa nini? Giza. Kwa hiyo mwanadamu asingeweza kuoperate kwenye giza, ila anaweza kuoperate kwenye nini? Kwenye nuru. Kwa hiyo kinachofuata baada ya mwaka huu kuingia, tayari tumeangalia siku ya kwanza juu ya nuru ya Januari, na tumetamka Januari yangu imebarikiwa, tukatamka vitu vingi. Sasa eneo la pili ambalo tunatakiwa kuliomba ni eneo la mazingira yetu yanakuwaje kwaje. Utaona Mungu kabla hajamleta mwanadamu ana consider issue ya ardhi, anafanya consideration ya issue ya mwanga wa usiku na wa mchana, anatengeneza nchi, anayatenga maji. Kile ni kitendo cha kutengeneza nini? Mazingira. Jambo la pili, haraka haraka, jambo la pili ni hili: mazingira ya sasa. Mazingira ya sasa ni tofauti na yale ya uumbaji wa kwanza, lakini tabia ya mwanzo wa majira mapya zinaweza kufanana na ilivyokuwa mwanzo. Mazingira ya sasa ni tofauti na yale ya uumbaji wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu saizi hatusemi tena iwe nuru kwa maana ya nuru au ardhi, vipo tayari. Lakini andika hii point, mazingira ya sasa ni tofauti na yale ya uumbaji wa kwanza, lakini tabia za mwanzo wa majira mapya, andika hii, ni jambo la muhimu. Tabia za mwanzo wa majira mapya zinaweza kufanana kiroho na ilivyokuwa mwanzo. Hichi kipengele ni cha muhimu sana. Lakini tabia za mwanzo wa majira mapya zinaweza kufanana kiroho na ilivyokuwa mwanzo. Mwanzo ilikuwaje? Tabia ya kuwepo hali ya ukiwa, utupu na giza. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Unapoianza safari, unapoanza biashara, unapoanza kazi, unapoanza huduma, unapoingia kwenye ndoa, ukiacha uchumba na sherehe sherehe, shamra shamra zote zimeisha, umeshaweka wigi pembeni lililoshonewa, sasa maisha ndiyo yanaanza. Ile likizo ya ndoa imeisha, bebi anaenda kazini na wewe unaenda kazini, mnarudi. Pale mwanzoni unaweza ukahisi kama umekosea. Hem, tupungiane. Bwana asifiwe. Unaweza ukapata mawazo fulani hivi. Ndio maana Sasa huku mtaani watu wamejitengenezea tu kwamba unajua bwana, miaka mitatu ya ndoa ya mwanzo ni ya kupimana. Hizo ni saikolojia za kibinadamu. Mimi nakuambia cha kiroho. Cha kiroho, adui anajua msingi ukiharibika unakosa haki yako. Kwa hiyo unapoanza chochote mwanzoni, ili vitu vitatu, giza, utupu na ukiwa, vinakuwepo. Kiroho. Unaweza ukaanza biashara, umefungua frame, ulifanya research nzuri kabisa na ukaona hapa mahali watu wanapita, ngoja niweke duka la vyombo hapa, ngoja niweke duka la kitu fulani. Ukaanza vizuri kabisa bwana. Ukashangaa wiki nzima hamna hata mtu amekuja kuulizia. Ukiwa, giza na utupu. Bwana asifiwe. Hata unapoanza kujenga, unaweza ukakusanya materials zote, unaweza ukaanza kuchimba msingi, lakini kule mwanzoni kule unaweza ukahisi hela haitatosha. Ni hali fulani ya mwanzoni. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu anayatengeneza mazingira yako. Kuyatengeneza mazingira ni kutengeneza comfortability, kutengeneza uhuru ili uweze kufanya vizuri, kwa sababu siku hazimsubiri mtu. Bwana asifiwe. Niliona mtu mmoja ameandika kwenye status akasema, okay, wiki ya kwanza imeisha, umeshaanza kufanya mipango ya mwaka huu? Au unasubiri mwezi wa 10 useme nitafanya mwakani? Bwana asifiwe. Ni ngumu sana kuianza safari. Mwaka ukianza kama hivi, kwa vyovyote vile kuna hali fulani, kuna kaukiwa fulani. Kama umesafiri, umeenda mahali, umekula starehe, umefurahi labda na familia, umepumzika, unapoanza kuja ofisini kuna kaukiwa fulani, unatamani Disemba irudi. Hebu angalia jirani yako. Watoto walioenda shule leo, we waulize wakirudi. Waulize kama kuna mtoto wako ameenda shule amerudi, muulize leo. Havisomeki. Kuna kahali fulani hivi. Sasa hao wanaoanza anza hao ndio wanaweza asipende shule kabisa usipoomba. Mimi wa kwangu mdogo ameanza shule leo, ripoti yake amekuja leo, umetoka shule mmesoma nini? Ah, tumecheza tu. Lakini tumeimba ABCD. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni Januari hii na miezi mitatu ya mwanzo wa mwaka ndio inayowafelisha watu. Watu wengi wana mipango mizuri, lakini haya majira ya kwanza ya mwaka, nilikufundisha kwamba mwaka umegawanyika kwenye majira ya aina 4 na kila majira yana miezi mitatu. Majira ya kwanza ya mwaka yanaanza Januari mpaka mwezi wa 3. Haya majira ya kwanza ya mwaka haya, usipojifunza hivi vitu ukaviombea, unaweza usifanye plan za mwaka huu zote. Unaweza ukafikiri yani ikiisha mwezi wa 3, mwezi wa 4 watu ndio wanaahirishaga kuoa mwaka huu. Anasema subiri Pasaka ipite. Ikipita anasema bwana, unajua hapa kuna mambo mengi mwakani. Kwa nini? Januari. Kwa hiyo kama una mpango wowote wa kufanya mwaka huu, haya maombi ya muhimu sana. Mmenielewa ninachokisema? Nyanyua mkono wako, sema Bwana Yesu, mwaka huu ni mwaka wangu wa baraka, ni mwaka wangu wa kufanikiwa. Kwa sababu hiyo sitaruhusu ukiwa, utupu na giza viwe upande wangu. Sema iwe nuru katika Januari hii, katika mwezi wa pili, katika mwezi wa tatu. Sema natamka nuru katika jina la Yesu. Alafu sema amen. Please unielewe. Kama unatafutaga unakoseaga wapi, ni hapa mwanzoni. Watu wanakimbizana saizi. Mwaka umeanza bwana, niko busy, wanamsahau Mungu. Hapa mwanzoni hapa ukichemka, shetani anaijua Zaburi ya 3 mstari wa 11. Anaijua kwamba msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Ni haki yako, na uliomba mwezi wa 12, wale ambao tulikuwa nao tumeomba siku 21 na ukatamka vitu utakavyovifanya mwaka huu. Adui anajua huyu kuna kitu amebeba huu mwaka.
Nifanyeje? Adui anakuwekea wigo hapa kwenye msingi ili uikose haki yako. Sisi tumekataa kwa jina la Yesu. Haki yetu iliyokusudiwa mwaka huu itapatikana. Kama unamwamini Mungu sema amina kubwa sana. Jambo la tatu, mazingira tulionayo sasa. Mazingira tulionayo sasa. Andika hivyo hivyo. Mazingira tulionayo sasa ni maeneo na viwezeshi vya kutusaidia. Mazingira tulionayo sasa. Huka tumezungumza mazingira ya kiumbaji na sasa tunazungumza mazingira halisi tulionayo sasa hapa Dodoma, Mwanza, Dar es Salaam na maeneo mengine unapoishi. Mazingira tulionayo sasa. Nimesema hivi, mazingira tulionayo sasa ni maeneo au tunazungumzia maeneo na viwezeshi vya kutufanikisha kufanya kazi zetu na kuyafikia malengo ya mwaka huu 2023. Kufanya kazi zetu na kuyafikia malengo ya 2023. Kwa hiyo tunapozungumza lugha ya mazingira katika context ya majira haya au kwenye maisha tunayoishi leo, tunazungumzia nini kinachokubeba kama unataka kufanya biashara leo kwenye huu mwaka, kama unaenda kazini kwenye huu mwaka, kama unafanya huduma kama sisi, unafuga, unataka kufanya chochote huu mwaka, vile viwezeshi. Kwa sababu Mungu alipokuwa ameweka ardhi ni kwa sababu watu watakuja kulima, si ndio? Maana yake ardhi ni kiwezeshi cha kumwekea mtu aliyekuwa anointed kwenye kilimo. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Maji ni kumsaidia mtu. Kwa hiyo ule uumbaji wa kwanza ulikuwa unatengeneza viwezeshi. Sasa mazingira tulionayo leo tayari tuna viwezeshi, lakini ni nini ambavyo tunatakiwa kuviombea? Kwa sababu hatuumbi mbingu mpya na nchi mpya. Mbingu tayari ipo na nchi tayari ipo, ila kuna vitu vya msingi vya kuombea ambavyo ni mazingira ya sasa, ambayo tukiyaombea haya, nina uhakika utakuwa umewezeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Umewezeshwa katika hatua hii kabla kesho hatujaingia kwenye kitu kingine. Kwa hiyo jambo la nne, tuyaangalie mazingira ya aina nne ambayo tunatakiwa kuyaombea kutokea makao makuu ya nchi ya Tanzania hapa Dodoma, kwenye ardhi ya Dodoma. Sisi tunatakiwa tuombee nini? Na tuna advantage kubwa sana sisi tulioko Dodoma, kwa sababu tunaombea mahali ambapo pana ardhi hii inajulikana toka uhuru wa hii nchi. Ardhi hii ilishajulikana siku nyingi, hata kama haikuwa declared. Rais wa awamu ya tano ndio amedeclare sasa makao makuu ni Dodoma, tunahamia Dodoma. Lakini katika ulimwengu wa roho, Dodoma iliumbwa kabla ya kizazi hiki kuwepo. Kwa hiyo ardhi hii ipo. Kwa lugha nyingine, ardhi hii ni ardhi ya kimaamuzi. Kwa hiyo ukiomba juu ya hii ardhi, lazima ujifunze namna ya kuomba. Kwa sababu kwanza una upinzani mkubwa, lakini una advantage kubwa pia. Maana ombi lako moja unalodondosha kwenye hii ardhi linaenda nchi nzima. Umeelewa ninachokisema? Kwa hiyo you have that advantage. Kama utapanga kufanya biashara mwaka huu, kama utapanga kulima, kufuga, utapanga kufanya chochote huu mwaka, unapoomba kutokea kwenye lango la makao makuu ya nchi, lazima ujue kwamba naombea nini kutokea hapa, kwa sababu ardhi iko tayari. Chochote kitakachotamkwa hapa kitaenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa mambo manne au maeneo manne ya kimazingira. Ya kwanza, andika Mazingira ya kwanza ya kuombea ni nchi. Sema nchi. Ya kwanza ni nini? Ni nchi. Na katika maombi haya tunaitafsiri nchi kama ardhi ya Tanzania na maeneo yatakayobeba maisha yetu katika huu mwaka wa 2023. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza juu ya nchi tunazungumza ardhi ya Tanzania na maeneo yatakayobeba maisha yetu. Nikizungumza maeneo, maana yake kuna wengine mtaishi nje, kuna wengine mtapata safari, si ndio? Mbona hamsemi sawa? Mtaki kusafiri mwaka huu au mnataka muishie tu safari za hapa Mwanza, nani Kiomboi, Singida? Hamtaki kwenda nje ya nchi mwaka huu? Wangapi wanataka kwenda nje ya nchi mwaka huu? Wewe shauri yako, usinyooshe mkono. Mimi tuko madhabahuni hapa. Wangapi wanataka kwenda nje ya nchi mwaka huu? Shauri yako. Haya mambo tunayaongeaga tu. Bwana asifiwe. Nauliza tena, wangapi wako tayari kwenda nje ya nchi mwaka huu? Kama uko tayari kwenda nje ya nchi mwaka huu, ombea nchi utakayoenda kwa imani. Kama wewe unataka kufanya biashara, usikubali kuwa mfanyabiashara wa kitaifa. Amua kuwa mfanyabiashara wa kimataifa. Sema unaanzia Tanzania. Sijui kama mmenielewa. Makampuni makubwa yaliyokaa kwa muda mrefu, kina IPP Media, ni makampuni ambayo yana supply bidhaa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo Tanzania pa Kigoma atauza nchi nyingine. Na wewe unatakiwa kuwa mfanyabiashara wa kimataifa. Vikigoma Bongo, unafungua mgahawa wako London, Uingereza. Unauza vyakula vya kienyeji pale. Na Waswahili wa kule wanakuja kumega matonge, hawayaonagi, wananunua pale. Mmenielewa? Weka hiyo, usiwe na kiwazo chako. Maana kuna watu wanawaza mwaka huu niagize accessories za wanawake kutoka Dar es Salaam, Kariakoo. Wanaonunua Kariakoo wametoa China na wao wanapata faida. Basi wewe uwe na mawazo kwamba siku moja ukavichukue kwenye source. Unapenda nguo za Kituruki, basi siku moja na wewe ukazichukue kutokea Uturuki, sawa eh? Uende kwenye nchi nyingine. Hayo ndio mawazo ya kimungu, kwa sababu kimungu hatufikiri hapa, tunafikiri zaidi, kwa sababu Mungu wetu ni mpana, Mungu wetu ni unlimited God, and our blessings also is unlimited. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kufungua kiwanda chako, watu waje wachukue bidhaa hapa, kama ambavyo tunaenda kwenye viwanda vya nchi za jirani Kenya kuchukua sijui kitu gani, kuna watu waje wachukue kwako wapeleke Kenya na sehemu nyingine. Kwa hiyo unapotaka kuombea huu mwaka, eneo la kwanza ni kuiombea ardhi hii ya Tanzania, lakini pia kuombea na ardhi za nchi nyingine utakakokwenda. Bwana asifiwe. Umenielewa? Ili somo la ardhi nitalifundisha siku nyingine kwa upana, ni somo kubwa sana, lakini umenielewa pointi yangu eh? Eneo la pili, andika. Ukitaka kuombea mazingira yatakayokusapoti kwa ajili ya huu mwaka. Eneo lingine, taifa. Hebu sema taifa. Sema kwa sauti, taifa. Tofauti kati ya taifa na nchi. Nchi tunazungumzia ardhi, taifa tunazungumzia watu. Kwa hiyo kwenye ombi hili au agenda hii hapa tunazungumzia watu wa Tanzania na wengine ambao tutashirikiana nao katika maisha yetu kwenye huu mwaka. Watu. Bwana asifiwe. Nitakwambia tunaombaje hapa chini tutakapoanza kuingia kwenye maombi. Watu wa Tanzania, kama unaombea, kama una biashara, maana yake ombea wateja. Umenielewa? Unataka kuolewa, ombea mtu. Sio kila mtu anaweza kuwa mume kwako, ila yupo mtu aliyeandaliwa. Umenielewa dada ambao hamjaolewa? Jana niliwaambia kuna mafuta si ndio? Kama unataka kufanya chochote, ombea watu. Usijifunze Kuomba Mungu nipe watu sahihi, kwa sababu kati ya vitu ambavyo vimedisappoint watu wengi sana ni aina ya watu ulionao na watu unaoshirikiana nao. Anaweza akaja kijana mmoja tu dukani kwako akawa ndio chanzo cha balaa kwenye hiyo biashara, lakini anaweza akaja kijana mmoja dukani kwako akawa ndio chanzo cha wewe kufanikiwa. Anaweza akaja mteja mmoja, ni mteja kabisa, na huku mjini tunasema mteja ni mfalme, si ndio? Lakini yule mteja kama hujaomba kuhusu watu ambao utainteract nao, huyo mteja akawa ndio chanzo cha kuja kufanya uharibifu wa biashara. Haleluya! Mungu akupe watu sahihi katika huu mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ombea watu. Kwa hiyo Mungu alipotaka kuiweka vizuri nchi, baada ya kuombea mazingira mengine, baada ya kutengeneza mazingira mengine, Mungu akaleta mtu akasema na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Akaleta watu. Kuwaleta watu maana yake ni kufanya interaction. Nataka nikwambie hivi, watu ndio kiumbe pekee chenye mawasiliano kati ya Mungu au miungu. Mmenielewa ninachokisema? Ombea watu kwa sababu mtu ndio chanzo cha mawasiliano, ndio connector, ndio source of, ndio meeting point, ndio mahali pa kukutana. Ukitaka kuharibikiwa duniani, watu. Ukitaka kufanikiwa duniani, watu. Pray. Mara zote nimekuwa nikifundisha hili somo kuhusu watu na nimesema watu ni milango. Bwana asifiwe. Mwaka huu unaweza ukapata, tunaishi kwenye dunia ambayo ni ina dhambi na uovu, na ni dunia ambayo unaweza ukaumwa. Mimi sitaki umwe, lakini kuna vitu ni unavoidable, unaweza ukaumwa tu. Na wakati ukiumwa unahitaji kumwomba Mungu akupe daktari sahihi. Naye ni mtu. Kwa sababu watu wengi si wamevurugwa afya zao. Nilikufundisha ile habari ya yule mwanamke, kwa wale ambao wananisikiliza, niliwahi kuzungumza juu ya ile habari ya mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Nikasema Biblia inasema huyu mwanamke aliteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi. Umeona hiyo point? Aliteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi. Matabibu ni nani? Madaktari, si ndio? Kwa lugha ya leo matabibu ni madaktari. Kwa hiyo yule mama ukiacha tu kwamba alienda, ndio maana Biblia imetaja waganga na matabibu ni vitu viwili tofauti. Usije ukaichukua watabibu ukasema ni waganga. Yule mama yamkini katika kuugua kwake, labda alipokuwa anaumwa mwaka wa 3 au wa 4, alienda kutafuta msaada kwa madaktari na daktari akampa dawa ambazo ziliongeza tatizo zaidi kuliko kulipunguza tatizo. Ndio maana Biblia haikuacha ikasema aliteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi. So hata kutibiwa unamhitaji daktari sahihi. Madaktari wako wengi, lakini kuna mtu yuko anointed kwa ajili ya afya yako. Hospitali inaweza ikawa kubwa ina madaktari 10, lakini kuna mtu. Bwana asifiwe. Ofisini kwako kuna mtu. Kuna mtu ambaye anatakiwa utembee naye huu mwaka. Waendaje wawili wasipopatana? Wengine mnaweza mkaishi kwenye huu mwaka na kina Yona. Unajua Yona, eh? The spirit of Yona, eh? Yona atakufanya wewe uishi mwaka wa hasara. Kwa sababu Yona alipoingia kwenye boti, kwenye merikebu, wakati wa kwenda Tarshish, kilichotokea ni nini? Wafanyabiashara walitupa makontena yao. Mtu ana mkopo benki, mtu kaenda kununua mzigo wake nje ya nchi, alafu ule mzigo unatupwa baharini kwa sababu tu kulikuwa kuna Yona mule ndani. Pengine walitakiwa wamuone Yona mwanzo wa safari. Tunapoanza hii safari ya mwaka huu, kagua. Sawa? Yona yumo humu ndani. Hebu muangalie jirani yako. Inawezekana umekaa na Yona hapo. Kagua. Kwa nini tunaomba? Kwa sababu kuna kina Yona wengine huwezi kuwaondoa kirahisi mpaka uombe. Fikiri Yona ni shemeji yako, kaka yake mume wako. Hebu tupungiane. Fikiri Yona ni mama mkwe. Unaanzaje kumfukuza mama mkwe?
Ukimfukuza mama mkwe kabla hajafika stendi, basi safari yako na wewe imekaribia. Sasa huyo ni maombi, lazima ushughulike naye kiroho. Mmenielewa? Ofisini kwako kuna mtu anawezekana akawa ni mtu muhimu sana kwenye ofisi, lakini ni Yona wa ofisi. Yona was anointed. Jamani, Yona alichaguliwa na Mungu. Issue tu ni kwamba alienda safari ambayo hatakiwi kwenda. Kuna watu wamechaguliwa na Mungu kabisa kwa ajili ya kufanya kazi kwenye serikali hii, lakini sio kwenye hiyo ofisi, ni kwenye ofisi nyingine. Kwa hiyo anapokuja kwenye hiyo ofisi, nyinyi mnapata hasara. Hebu tupungiane. Bwana asifiwe. Yani ni mtu kabisa amechaguliwa na Mungu awe kwa ajili ya kuwepo. Bwana asifiwe. Sasa sitaki kuzungumza kwa ajili ya kanisa, nitaonekana kama nawafukuza watu kanisani. Lakini mimi najua hata mahali pa kusali huwa Mungu anakuchaguliaga. Hiyo hamwezi kusema amen. Unaweza ukasali mahali kuna Yona. Mbinguni huendi. Unakosa mbingu hivi hivi. Okay. Kwa hiyo watu, nimetaja neno la taifa kwa sababu ndio neno la kibibilia linalozungumza juu ya watu. Kile kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 4 ni ahadi ya Mungu mwaka huu kutu. Hili ndio neno letu kuu katika huduma ambayo Mungu amenipa kwenye huu mwaka. Isaya 43 mstari wa 4. Mungu amenipa hili neno mwaka huu. Ni mwaka wa thamani, lakini pia ni mwaka ambao Mungu ameahidi kunyanyua watu na kabila za watu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu la kuombea. Jambo la tatu la kuombea. Serikali, bunge na mahakama. Serikali, bunge na mahakama. Kikatiba na kinchi ambayo tunaishi, hata ujitoe vipi, hata kama wewe hujawahi kufanya kazi serikalini maisha yako yote, serikali, nchi tunayoishi inayoitwa Tanzania, mfumo wake wa kiuongozi wa mihimili mitatu umeandikwa kibibilia. Hiyo ndio advantage ya nchi yetu. Sijui mifumo ya nchi nyingine, lakini nchi yetu sisi imeandikwa kibibilia mfumo wake. Wengine wanafahamu hii, walishawahi kuona Isaya 33:23, 22. Isaya 33:22. Na hii ndio inayonifanya mimi najivunia kuwa Mtanzania. Bwana asifiwe. Mawazo ya waliotengeneza katiba hii ya nchi waliona haya mambo. Roho Mtakatifu aliwafunulia, wakasema nchi hii iwe na serikali, iwe na bunge, iwe na mahakama. Ukisoma kwenye Isaya 33 mstari wa 22 nasema hivi, kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu. Hebu sema mwamuzi wetu. Sema kwa sauti, mwamuzi wetu. Mwamuzi maana yake nini? Mahakama. Mahakama ndio inaamua, si ndio? Alafu anasema hivi, Bwana ndiye mfanya sheria wetu. Nini hiyo? Bunge ndio linatunga sheria. Alafu anasema Bwana ndiye mfalme wetu. Serikali. Kwa hiyo ukitaka kutafuta mfumo wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeandikwa kwenye Isaya 33 mstari wa 22. So wewe unayeishi kwenye nchi hii, unayeitwa Mtanzania, there is no way, whether unafanya biashara au unafanya kazi, lazima uombee haya maeneo matatu, kwa sababu sheria zikikosewa tu za wafanyabiashara, biashara haziendi. Jamani, mnanielewa? Mwangalie usoni jirani yako. Hata kama unasoma, wakichemka pale bungeni tu, sheria za elimu zikakaa hovyo, tayari watoto wako wametumbukia. So we have to pray. Mahakama ikikosea kwenye kuamua, kuna machozi mengi sana yatakuwa yako gerezani. Na machozi yakiwepo kwenye gereza, Mungu anajibugi machozi kwa hasira. Akiachilia hasira, nchi inaingia kwenye hukumu. Nchi ikiingia kwenye hukumu, Ardhi haizai, mbingu hazitoi mvua, ardhi haizai matunda. Unaishi kwenye nchi ambayo imepigwa, mbingu na ardhi zimepigwa. So lazima tuombe. Haleluya. Bwana asifiwe. Nazungumza juu ya mfumo huo, uelewe kabisa. Usijitoe ufahamu. Hebu muangalie jirani yako, mwambie usijitoe ufahamu. Yaani usifanye wewe, unajua kuna watu wengine tukizungumza jengine, unajua haya mambo bwana, waombaji wa nchi, wewe. Usitutegee sisi tunaoendaga kuomba kila mwaka. Wewe unapoanza Januari hii, Mungu, bunge likianza tarehe 10 na ngapi, sijui 16, sijui 17, likianza vikao vya kamati sijui tarehe ngapi, wanaanza tarehe 9 sijui ngapi, wakikaa hawa jamaa wawakilishi wa wananchi, kwa sababu lile bunge ndio sisi. Vijiji vyote, mikoa yote, wilaya yote, vyote vinakusanyikaga Dodoma. Yaani nchi nzima inakusanyikaga Dodoma wakati wa bunge. Ndio maana nikakwambia unaomba mahali penye advantage. Nasema hivi, hata kama umestaafu mama, sheria za wastaafu wanazibadilishia kule. Haleluya. Mmenielewa? Hata kama umestaafu, waziri yule anayeshughulikia na hayo mambo yuko serikalini. Kwa lazima tuiombee serikali. Usiombee serikali kisiasa. Mimi serikali yenyewe hata sielewi, kuna mambo huwezi kuelewa, hautakaa uelewe. Wewe omba. Wenzio wameishi kwenye nchi miaka mingi toka uhuru, hawajaelewaga, wamekufa, na wewe pia hautaelewa mpaka Yesu atakaporudi. Wewe omba tu. Unatafuta kuelewa, hutamuelewa kila mtu. Mmenielewa watu wa Mungu? Na eneo la nne na la mwisho ili tuingie kuomba ni viongozi na mabadiliko ya uongozi. Viongozi na mabadiliko ya uongozi. Bwana asifiwe. Kuna mtu hapa upo unajiuliza, yaani mtumishi naye huyu unaombea viongozi? Viongozi wenyewe ni viongozi. Kuombea viongozi ni neno la kibibilia, tena ni requirement ya Mungu. Na leo nakuonyesha. Tunaanzia kuomba hapa mwanzoni. Kuombea nini? Viongozi na mabadiliko ya uongozi. Kwa nini? Tukizungumza juu ya viongozi na mabadiliko ya uongozi, tunazungumzia viti vyenye mamlaka ya kufanya maamuzi juu ya hatima ya mazingira tulionayo. Viti, hebu sema viti. Viti vyenye mamlaka ya kufanya maamuzi juu ya hatima ya mazingira tulionayo. Hatuko kwenye kipindi cha uchaguzi. Tungekuwa tunaombea uchaguzi, tungekuwa tunaomba kwa staili nyingine. Lakini tuko kwenye kipindi ambacho serikali inaendelea na tunaona kwenye vyombo vya habari mabadiliko jinsi yanavyoendelea. Tayari nchi imeshabadilisha governor. Governor ndio anayekalia kiti kikubwa cha fedha na mipango ya nchi. Ukishaona hivyo, muombee yule jamaa. Mimi juzi niliweka kwenye status, watu walikuwa wanacheka. Nikasema Emanueli, Mungu pamoja nasi. Emanueli, Mungu pamoja na uchumi wetu na fedha zetu. Nazungumza cha kiroho. That is biblical. Ngoja nikuonyeshe kwenye Timotheo. Kitabu cha Timotheo imeandikwa. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Kuna kitu tunakitafuta hapa. Mwambie jirani yako kuna jambo tunalitafuta. Yaani kwenye kuomba kuna kitu tunafanya nini? Tunakitafuta. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili unasema hivi: basi kabla ya mambo yote, hebu sema kabla ya mambo yote. Sema kwa sauti, kabla ya mambo yote. Maana yake kabla hujafungua duka, kabla hujaanza, yani kwa lugha ya maombi yetu ya mwanzo wa mwaka, kabla mwaka haujaendaenda. Sikiliza, kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Mstari wa pili, kwa ajili ya wafalme. Hebu sema wafalme.
Asema kabla ya mambo yote kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani. Usipoombea viongozi wa nchi, hata kama nchi haina vita, lakini tutakosa utulivu na amani. Kwa hiyo utulivu na amani ni matokeo ya waombaji wanaoombea viongozi wa nchi. Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Na unafanya biashara wapendwa, unahitaji utulivu na amani kwenye nchi. Unalima, unafuga, unafuma, unasafiri, chochote unachokifanya kwenye hii dunia unahitaji vitu viwili vikubwa, amani na utulivu. Mungu mwenyewe alipoumba dunia alihitaji utulivu, Roho wa Bwana akatulia. So why should we pray for the government? Kwa nini tuiombee serikali? Why should we pray for the leaders? Biblia imesema wafalme na wenye mamlaka. Wafalme na wenye mamlaka wana mamlaka juu yako. Unampenda, humpendi, ili mradi ni waziri fulani wa wizara fulani, yani ana maamuzi. Na maandiko yanasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala. Sasa kuna wengine wanasema hivi, kwa hiyo mtumishi, dua imetajwa kwenye Biblia? Dua, sala, maombezi, mambo mangapi? Nitakufundisha maana yake nini dua, lakini sio leo, haikuhusu leo. Omba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini hilo ni eneo la kuombea viongozi. Tuzungumze juu ya mabadiliko ya viongozi. Mabadiliko ya viongozi yanapotokea, maana yake ni mabadiliko ya mwelekeo. Ukiona kiongozi mkubwa anafanya mabadiliko, kuna kitu anataka kitokee, kwa hiyo anaweka watu watakaokiwezesha kitokee. Sasa katika nia njema ya kutaka hicho kitu kitokee kwetu sisi wenye nchi yetu tunayoishi Tanzania, ambao tuko makao makuu ya nchi, sisi tunataka tu enforce, kwa sababu nilikueleza jana nikasema anaweza akaondolewa kiongozi kwenye nafasi fulani kwa sababu pengine hakuwa na capacity au kuna kitu hakikuwa vizuri kwenye hiyo nafasi, lakini kiroho wao watafanya kiongozi, wanatimiza majukumu yao. Kiroho sisi wa rohoni tunajua mtu akikalia kiti chenye uharibifu anaweza akasababisha uharibifu hata kama yeye hakuwa na uharibifu. Jamani, mnanielewa? Tunazungumza habari ya Sauli na Daudi, si ndio? Habari ya damu, si ndio? Nao ni viongozi wanatajwa. Kwa anaweza akabadilishwa kiongozi akawekwa kusema yes. Tena mwingine anaweza akaweka kiongozi rafiki yako kabisa kusema yani rafiki yangu kapata, jamani, sasa ndio kwa taarifa yako, akiwekwa usipomwombea, cha kwanza tu kwanza anakusahau, anabadilisha namba ya simu. So hatuombi kwa ajili ya uhusiano wetu tulionao na watu, tunaomba kwa ajili ya faida ya yale mambo ambayo Mungu anatupa kuyafanya kwenye nchi. Ni mwanzo wa mwaka, kabla ya mambo yote nataka dua na nini na sala na maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote wenye mamlaka na wafalme. Hii ni principle. Kabla ya mambo yote mwanzoni lazima tuombea watu, ni mazingira yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. So andika how to pray. Tunaombaje? Tunaombea nini? Andika. Mimi nakupa hizi, alafu tunaingia kwenye maombi, na usiseme jamani muda umeenda. Kwani ulikuja uliwahi wewe? Semina tumesema inaanza saa 10. Wengi mmekuja saa 11 hapa. Kwa mtulie kimya mpaka tumalize. Kila mlango una mtu amekaa nje wa kuzuia. Ombi la kwanza ni toba. Bwana asifiwe. Toba kwenye kila eneo, yani maeneo yote manne tuliyoyataja. Fanya toba ya nchi, toba kwa ajili ya watu wa Tanzania kwa maana ya taifa, toba kwa ajili ya serikali, bunge na mahakama, toba kwa ajili ya viongozi na mabadiliko yaliyopo sasa. Fanya toba. Ni mabadiliko makubwa, kwa hiyo yanahitaji tumuombe Mungu sana. Ni mabadiliko makubwa sana, yanatuhitaji tumuombe Mungu. Hata viongozi wetu mara kadhaa wanasema, jamani, iombeeni nchi. Viongozi wa dini, ombeeni nchi. Na sisi ndio tuko hapa kwenye kuiombea nchi. Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo toba kwenye kile hiyo. Tukiomba toba, maana yake tunampa Mungu nafasi kwa ajili ya haya maeneo. Mungu asimame juu ya nchi ya Tanzania. Mungu asimame juu ya ardhi ya Tanzania. Mungu asimame kwa ajili ya watu wa Tanzania, wa Tanzania. Hebu muangalie huyo Mtanzania hapo kushoto au kulia, mwambie wewe, nisipokuombea. Hebu muangalie jamani, wa Tanzania si mnawajua? Si mnawajua wa Tanzania? Mmenielewa? Hao watu ni wa kuombea, nawaambia kabisa. Watanzania ni watu ambao kwanza wanasahau kwa haraka. Leo wanaweza wakalisherehekea jambo wiki, yaani likiisha hilo Watanzania wanaweza wakakufurahia. Ukiharibu kidogo tu wanasahau mema yote. Ila ziko nchi ambazo watu wanakaa wanasema okay jamani, hebu tupime, kweli amefanya, lakini mbona huyu mtu amefanya mambo mengi, basi tumsamehe kwenye hili. Lakini sio Watanzania. Mwangalie Mtanzania uliyekaa naye hapo, mwambie wewe lazima nikuombee. Mtanzania anatangaza uchumba leo Dodoma, anaoa kesho Mwanza. Huyo ndo Mtanzania huyo, muombe. Kuna mtu kasema kabisa, sijui amemkuta. Mtanzania unafanya biashara, ni ndugu yako, ni msharika mwenzio, yani anakuona kabisa, jamani, mwenzetu kafungua duka pale, badala ya kuja kununua bidhaa ndio kwanza wanakuponda. Ni Watanzania. Jamani, mimi nazungumza tabia ambazo nyewe mnazijua wenyewe. Yaani humu ndani mtu anaweza akawa na kitu kizuri sana kwa ajili yetu sisi wote. Nije tu hapo nitangaze hicho kitu. Yaani yule atakuwa anafahamiana mtumishi yule mpaka ametangaza madhabahuni kabisa. Siku moja sitasahau. Mimi nasema ukweli. Siku moja sitasahau. Tulikuwa na semina hapa ya wanawake Jumamosi. Kuna wadada wawili walikuja wakaniomba, mtumishi, mimi nimekuja hapo nje nauza vitenge, nauza vyombo. Nikamwambia, safi. Basi naomba unitangazie wakitoka hapo nje waone. Mwingine akaja akasema, mtumishi, mimi nina kiti moto. Nikamwambia lete. Kwa mimi kwa wema na upendo mkubwa nikatangaza hapa madhabahuni, jamani, yaliyonikuta niachie mimi. Lakini hao ndio Watanzania. Hey, unafanya hii biashara madhabahuni? Kwani mimi nimekuja kuuza vitu hapa madhabahuni? Mimi nimetangaza kwa upendo. Kama yuko Mtanzania mwenzetu hapa anayeuza kitu kizuri, kwa nini tusimpe faida yeye ili apate sadaka alete kanisani kwetu? Kwa nini tupeleke kwa watu wengine? Lakini Mtanzania muombe. Mwangalie usoni jirani yako. Hao ndio watu lazima uwaombee. Ndio maana Biblia inasema dua na sala kwa watu, pray for them. Tunaambianaga huko mtaani, usimwamini mtu, usimwamini mtu. Mimi nakwambia hivi, muombee mtu, kwa sababu swala kumwamini au kutokumwamini inategemeana na hali yako ya nafsi. Kumwamini mtu au kutokumwamini, lazima uombe ili uwe na ishara ndani yako kwamba ni huyu au sio huyu. Na hicho kitu you have to pray. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ombi lingine andika, wafute huu mwaka, wafute watu ambao sio sahihi kwako, alafu muombe Mungu akupe watu sahihi. Hilo ni ombi la watu. Jamani, hata kama ni mteja anakujaga kununua vitu vya milioni 100 lakini anakuloga, bado sio mtu sahihi kwako. Kwa sababu milioni 100 na uhai wako kipi na kipi? Wafute. Ukiomba vizuri huu mwaka ndivyo itakavyotokea. Bwana asifiwe sana. Omba watu ambao sio sahihi waondoke. Ukishafanya toba, Mungu anakupa ruhusa ya kufanya vitu vingi sana. Haleluya, haleluya.
Lakini pia ni muhimu kuombea sasa watu wa faida. Hebu sema watu wa faida. Ushawahi kusikia mtu anasema rafiki yangu wa faida, eh? Ile Isaya inazungumzia watu wa faida. Ngoja nikuonyeshe hilo neno huwa unalitoaga wapi? Mtu wa faida, mtu ambaye akija kuchumbia ataoa, sio mtu anayekuja kiasara hasara. Mtu akija kwenye biashara sio anauliza hii shilingi ngapi, kumbe katumwa kuja kufanya uharibifu. Akija akiuliza ni 5,000, unamwambia 4,000 nitakuuzia, anunue. Bwana asifiwe. Isaya 60:11 nasema malango yako naye yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu, hebu sema watu. Anasema ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Watu wanaoleta utajiri si ndio watu wa faida hawa? Ndio tunaowataka katika huu mwaka. Kama unawataka sema amina. Lakini pia ombi lingine ni kuombea mamlaka zinazohusika na mabadiliko ya uongozi. Ombea mamlaka zinazohusika na mabadiliko ya uongozi yaweze kuzaa kilichokusudiwa kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa ajili ya maendeleo yetu. Bwana asifiwe sana. Omba mamlaka zinazohusika, mamlaka za uteuzi, mamlaka zinazohusika na mabadiliko. Mungu awape macho ya rohoni. Unaweza ukamwangalia mtu akawa anafaa, lakini kuna watu Mungu amewakusudia kwa ajili ya kuiongoza nchi. Watu watakaokalia viti na kutenda haki na kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu kwa ajili ya nchi ya Tanzania, kwa ajili ya mama Tanzania, nchi yetu ya Tanzania. Nimeongea kwa upole sana leo, mtoto wa watu, nia yangu uelewe. Sikutaka vurugu kabisa leo. Nia yangu uelewe, alafu tuombe. Sasa kama umezoea mahubiri ya vurugu vurugu, leo umechemka. Leo nimeenda naye taratibu na umeelewa, umeandika. Sasa tunaomba. Kwa sababu tumechelewa, tunatengua kanuni. Sawa eh? Kanuni yetu tulisema tunamaliza saa 1 kamili, si ndio? Na sasa ni saa 1 tayari, kasoro dakika 3. Ile saa imeongeza dakika 5. Tutamaliza saa 1 na dakika 25. Sawa? Sio mimi, ni kwa sababu umechelewa. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie ni wewe. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ehe, umekuja late, utatoka late. Hiki ni kikao cha maombi. Kwa hiyo tunatakiwa tuombe sana kuliko mazungumzo. Lakini tunalazimika kwenda taratibu kutokana na mazingira. Mmechelewa, praise team nao walikuwa wanaimba vitu wasomi, nyie nanyi huku mlikuwa mnaimba hamueleweki eleweki, mpaka nimekuja nimewaseti, yani kuwaweka sawa saa 12. Kesho mjiseti wenyewe ili tuombe, sawa eh? Kwa hiyo leo vurugu za mwanzoni pale ndio zimetuchelewesha. Sasa tunaongeza muda mwishoni. Tunatengua kanuni. Wangapi wako tayari kutengua kanuni? Haya. Ambao hawako tayari, walio tayari wameshinda. Kwa hiyo tunaomba mpaka saa 1 dakika 25 on dot, na Mungu atakuwa amejibu maombi yetu. Maombi ya Februari ni maombi ya mazingira, nchi, taifa, viongozi na mabadiliko, bunge, serikali na mahakama. Haya yote ni ya muhimu kwa ajili ya kila mtu, hata kama ni mama wa nyumbani, ni baba wa nyumbani, dada wa nyumbani, kaka wa nyumbani, wote mnahitaji haya maombi. Tusimame. Haleluya. Mahali pazuri kabisa pa kuanzia ni kwenye toba. Sasa naomba unisikilize vizuri kabisa. Nimefundisha kwa taratibu pia. Nia nyingine ya Roho Mtakatifu ni kukupa agenda kwa sababu bado tuko Januari na bado tuko kwenye msingi wa mwaka. Kwa hiyo unapotoka hapa, hili ni ombi lako mpaka siku hii inapoisha. Sawa eh? Ukiamka usiku, rudi kwenye hizo agenda, anza kuomba tena mpaka kesho tunapoingia siku ya tatu, kwa maana ya mwezi wa tatu. Kwa hiyo usiache kuomba tafadhali.
Tunaelewana watoto wa Mungu? Tuombe, lakini usiache kuja kesho. Kesho Mungu amenipa agenda nyingine muhimu. Kuna njia Mungu ameiandaa kwa ajili yetu mwaka huu. Kila mtu hapa Mungu amemwandalia njia yake. Lakini unaweza ukaijua au usijue, ila ninachojua hakuna njia rahisi ya kuyafikia mafanikio. Kwa hiyo kesho tutakuja kuomba kwa ajili ya njia Mungu aliyokupangia ikusaidie ili kufika kwenye kilele cha mafanikio mwaka huu. Kwanza usije ukaiacha njia, lakini pili ujue ni mambo gani ambayo yanazuia njiani. Very important prayer. Ni maombi yatakayokuongoza kwenda mpaka Disemba, njia utakayoiendea. Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa ni njema machoni kwa mtu, lakini mbele ni nini? Mauti. Hebu sema mauti. Kwa hiyo kuna njia unaweza ukaiona hii ndio sawa, lakini ikawa sio. Ila Mungu anayejua njia, Mungu aliyekuchagua kukupa huu mwaka, kuna njia anaijua. Kwa kesho tutajifunza hilo somo na ni agenda ya maombi. Nataka tuombe sana kuliko ilivyo kawaida. Mungu akusaidie, mvua isikuzuie. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu. Ninakusifu, ninakusifu, nakushukuru Bwana, nakuinulia mikono. Oh, neema ya Mungu. Imba kwa sauti. Oh, inauisha. Oh, ninakusifu Bwana, nakushukuru Bwana. Oh, neema ya Mungu, neema ya ni kubwa mno, inauisha. Oh, ninakusifu Bwana, nakushukuru Yesu, shukuru na kuinulia. Oh, mikono yangu, mikono yangu, nainua juu mikono yangu. Oh, mikono yangu Baba, ninakusifu Bwana. Oh, nakushukuru Yesu, shukuru na sema na mwaka huu, na mwaka huu nainua juu, nainua na mwaka huu Bwana. Oh, na mwaka huu Yesu ninakusifu Bwana. Oh, nakushukuru, shukuru na kuinulia mikono yangu. Oh, mawazo yangu Baba, oh, mawazo yangu, oh, mawazo yangu Yesu ninakusifu Bwana. Oh, nakushukuru, kuru na kuinulia mikono ya Yesu na watu wako, na watu Bwana na watu wako, sema na watu wako. Yesu, ninakusifu Bwana, oh, nakushukuru, oh, nakuinulia mikono yangu, oh, na nchi yetu, na nchi yetu ya Tanzania Bwana, taifa la Tanzania na watu wa Tanzania, Yesu na nchi yetu, oh, ninakusifu Baba, nakushukuru, oh, taifa langu, taifa langu Bwana, oh, taifa langu Yesu, oh, taifa langu Yesu, ninakusifu, oh, nakushukuru Baba. Taifa la Tanzania Bwana, taifa la Tanzania na watu wa Tanzania, na viongozi, na viongozi, oh, nainua, oh, na viongozi, viongozi wa serikali, viongozi wa bunge, viongozi wa taifa la Tanzania. Yesu, oh, ninakusifu Bwana. Endelea kuomba mbele za Bwana. Kama unasikia kuja hapa mbele, una watu unataka kuwataja ni viongozi ni nani, sogea hapa mbele, njoo tumuombe Mungu. Unaweza ukaja ukapiga magoti hapa ukaomba, ukatamka, ukataja hao viongozi. Niwekee vizuri huyu mtu hapa. Kama kuna watumishi kadhaa wa serikali, wa bunge, watumishi wa bunge, watumishi wa serikali, watumishi wa mahakama, wachache wachache, njooni hapa mbele tumuombe Mungu. Njooni hapa tumuombe Mungu, na wengine endelea kuomba. Nimeshakupa agenda, anza toba mbele za Bwana. Rabasaya manta rabasaka. Baba wa rehema na neema, Mungu uliyetupa hii neema na fursa ya kuomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania, ya kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, ya kuomba kwa ajili ya ardhi ya Tanzania. E Mungu wa rehema na neema, tunasogea mbele ya madhabahu yako katika mwaka huu, e Bwana. Kabla ya mambo yote umesema unataka dua na sala na maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote na wenye mamlaka na wafalme wa nchi. Yesu, tunakuja kwenye madhabahu yako jioni ya leo. Mungu unayetujua kuliko tunavyojijua, Baba wa rehema na neema, tunakuja kwa toba mbele ya uso wako e Bwana. Tunatubu katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Samehe Bwana, samehe, rehemu e Bwana wa neema na rehema. Samehe nchi ya Tanzania, samehe ardhi ya Tanzania. Rehemu mambo ambayo yamefanyika juu ya hii ardhi ya Tanzania. Yamkini sisi tulipokwenda kulala mwezi wa 12, kuna watu walienda wakahitaji ya Tanzania kwenye madhabahu za miungu mingine. Yamkini wako waliomwaga na damu kwa ajili ya Tanzania, wako waliofanya uchawi na ushirikina. Tunakuja kwako kwa toba Yesu. Umesema nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka. Ikiwa unamtafuta mtu kwenye nchi ya Tanzania, Yesu wa rehema, ikiwa unamtafuta mtu kwenye nchi ya Tanzania, tuko hapa kwenye makao makuu ya nchi. Kama unamtafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka pa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pa bunge na mahakama ya Tanzania, ikiwa unamtafuta mtu, Yesu, tuko kwenye ardhi ya Tanzania. Yesu, Baba, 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 Baba wa rehema, Mungu uonaye, Mungu utoshaye, Mungu unayeipenda Tanzania, Mungu unayewapenda wa Tanzania, Mungu unayependa wafanyabiashara wa Tanzania, Mungu unayependa wakulima wa Tanzania, Mungu unayependa watendakazi wa Tanzania, Mungu unayelipenda kanisa la Tanzania. Yesu Baba, kutokea kwenye ardhi ya kimaamuzi, kutokea kwenye ardhi ya kimaamuzi, Baba, Baba wa rehema, kwa majina yao, kwa viti vyao, kwa nafasi zao, kwa mamlaka yao, kwa wajibu uliowekea, Yesu tunawataja kwenye ardhi ya Tanzania. Yesu, ingilia kati maamuzi na mamlaka, ingilia kati nchi ya Tanzania, ingilia kati watu wa Tanzania, ingilia kati tabia za Watanzania, ingilia kati Yesu. Karabosa yamantarabasa rakoposa kariamanta. Baba, Baba, tunaigusa Tanzania kutokea kwenye ardhi ya makao makuu ya nchi, kutokea kwenye lango la makao makuu ya nchi, tunaigusa Tanzania, tunaigusa Tanzania, tunagusa maeneo yote, mikoa, makabila, wilaya, mitaa, ofisi mbalimbali. Yesu, iangalie nchi yetu. Tumeanza mwaka huu Bwana, tunatamani faida, watu wa faida, watu wa faida, Watanzania waliotulia, Watanzania wenye amani, kwa ajili ya Tanzania yetu. Yesu, Baba, angalia mifumo iliyoko Tanzania, mifumo ya kiutendaji, mifumo ya kiuongozi, mifumo ya fedha, mifumo Yesu wa rehema ya kibiashara, mifumo ya Bwana ya shule, mifumo mbalimbali. Yesu wa rehema, tunaiachilia damu yako kwenye hiyo mifumo, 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 tunaiachilia damu ya Yesu kwenye hiyo mifumo, tunaiachilia damu ya Yesu kwenye hiyo mifumo. Yesu, tunakuhitaji Mungu. Kama kuna waliokufungia milango, sisi tunakufungulia milango. Kama kuna waliokukataa Tanzania, ukitafuta wanaokupenda, sisi tunakupenda. Kama kuna waliokukimbia, sisi hatujakukimbia, sisi tumekukimbilia. Yesu, Mama Tanzania, mama yetu Tanzania, nchi amani na utulivu na amani. Yesu wa rehema, ardhi ikazae matunda yake, mazao yake kwa wakati wake, mifugo ikazae mazao ya mifugo, wafanyakazi wakapate amani na faida, wafanyabiashara wote wanaohusika kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Yesu wa rehema, tunawaleta viongozi kwenye madhabahu yako. Mamlaka ya uteuzi, mamlaka ya uteuzi. Baba, Baba, Baba wa rehema, waonao ni wanadamu kama sisi, wanaweza kukosea kama wanavyokosea wengine. Ni wanadamu Yesu, ndio maana wanaomba tuwaombee. Baba, tunawaombea leo, macho yao yatiwe nuru, macho yao yatiwe nuru, macho yao yatiwe nuru, macho yao yatiwe nuru, macho yao yatiwe nuru. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usikae kimya. Nchi yangu ya Tanzania, viongozi wa Tanzania, bunge la Tanzania, Mahakama ya Tanzania ikatende haki.
Baba, tunaomba Bwana, Baba tunaomba Bwana, Oh, ya masakata
Bunge la Tanzania likasimamie sheria zake. Serikali ya Tanzania ikasimamie katiba. Yale yaliyokusudiwa kwa ajili ya nchi, Yesu wa rehema, yaliyokusudiwa kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya watu hawa, vijana wa Tanzania, mabinti wa Tanzania, watoto wa Tanzania, wamama wa Tanzania, wafanyakazi wa Tanzania.
ya masotolia paya. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya viongozi wetu, tunaomba rehema ya Bwana, oh, kwa ajili ya mahakama, tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya viongozi ambao umetupa. Masoparata soto yatakarata soto yekoridosata. E Bwana, tunaomba rehema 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 Bwana. Yasobreketayapa etekereto shatapa. E Bwana, tunaomba rehema kwa ajili ya mihimili yote mitatu. Tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya serikali yetu. E Bwana, wape nguvu. Soparatapa etekotete, maana umesema hakuna mamlaka isiyotoka kwako Bwana. Tunajua ni wewe umewapa nafasi. Aroshetepe ekoretesata yatakaratapa. Tunaomba rehema Jehova, tunaomba rehema kwa ajili yao Bwana.
Yes Lord.
Wakumbuke Bwana viongozi wetu. Aroshete retoshata etekeretapa.
Yes Lord. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Omba, omba, omba.
Ombea nafasi yako. Ombea nafasi yako. Nasikia ndani ya moyo wangu kuna watu ambao nafasi zao sasa inabidi waziombee. Wewe ni mfanyabiashara, ombea nafasi yako, taja faida kwenye hiyo biashara. Wewe ni mfanyakazi kwenye ofisi, ombea hiyo ofisi yako, ombea ofisi yako.
Yeah.
Mwambie Mungu maamuzi yoyote yatakayofanyika niwe sehemu ya faida, sio sehemu ya hasara. Mwambie Yesu. Omba, usikae kimya, omba.
Masopayata
Omba leo.
ritosetekeretos rikoto shantakarapaya yes.
Omba leo. Kwa kuwa umeomba, kwa kuwa umeombea nchi, Mungu anataka uiombee nafasi yako. Ombea ulinzi, ndio. Wengine mmekaa muda mrefu kwenye nafasi moja, mnataka kuhamia nafasi nyingine. Saa ndio hii, saa ndio hii, saa ndio hii. Yesu wa rehema, we need favor, we need that favor. Tunahitaji ye Mungu wa rehema, uachilie kibali, uachilie neema, uachilie nguvu, uachilie Bwana kwa damu ya Yesu.
Masoprehente rikotoshata rikosheteketaya Bwana.
Karabasa karabasaya mata rakapasaka rakapasaya raposaya rabasaya rikoposaka rimandorobosha rakaposaka.
Oh, risoprokotoyo. Maamuzi yatakayofanyika e Bwana haya kanipe faida. Yes. Yes. Yes.
Yesu, wainue wanao hao waliokuja kunyenyenyekeza, hao wanaotutazama, hao waliosema tutaenda kuomba kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya serikali, kwa ajili ya nafasi yangu. Yesu, ninawataja kwenye madhabahu yako kwa majina yao, kwa majina yao, kwa ofisi zao, kwa nafasi zao. Yesu wa rehema, Yesu wa rehema, Yesu wa rehema. Jesus, Jesus. Endelea kumlilia Mungu. Endelea kumlilia Mungu. Najua hapa kuna wafanyakazi wengi wa serikalini, wabunge, wa mahakama, lakini wapo wafanyabiashara hapa, wako wengine mmeanza kufanya vitu vyenu kadha wa kadha. Mwambie Mungu, haya maeneo haya, haya maeneo haya, nahitaji favor yako, nahitaji Bwana msaada wako. Yuko hapa Roho Mtakatifu ambaye atakuwezesha kuomba na kuyafikisha maombi yako, na Mungu anayasikia. Jesus. Usikatishe maombi, endelea.
Yamasotapa yantasoprokotosika yantayasoprokotosika rikoshetekete. E Bwana, maamuzi e Bwana yatakayofanyika yakawe sehemu ya maisha yangu, yakanipe nafasi yapo ekoshetayapaya yeterikokotoyo arisoprokotoyo. Sheria ya Bwana zitakazotunga zikawe sehemu.
Shatapa yakaradoshetekete rindorobo shatapa yantakaradoshata ekorikotoyo. Nami naomba Bwana, nafasi ulionipa kwa ajili ya hii taifa, ninaomba Bwana ekoridoshanta interikokotobrehe yakaradoshete na roshatapa yantakaratapa. Mwambie Bwana juu ya nafasi yako, oh rishoprehente rido itaradosheda bahantaya yakaradoperhente. E Bwana, e Bwana, nafasi ambayo umenipa kwenye hili taifa, roshara pahanta itekorobobobobobo ikerochoshotapa yanta ya paya paya.
Jesus. Endelea, endelea, endelea kuomba, usiache. Bado dakika 5, omba. Bado dakika 5, kazana, kazana. Kuna kitu unafanya, kuna mahali unavuka. Ndio, taja mabosi wako walioko ofisini, taja hiyo ofisi yako, taja mambo mnayoyafanya, taja, taja kwa Bwana. Tuko madhabahu ya Mungu hapa. Mungu anasikia maombi yako, anabadilisha, anafanya mabadiliko. Badilisha mafaili. Ikiwa kuna mtu ambaye hatakiwi kuwepo kwenye hiyo nafasi, lakini anataka kuingia kwa njia za uchawi, kwa njia za kiganga, hatafanikiwa.
Yes. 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 Yes.
Tunapindua viti vya waovu wanaotaka kuongoza, wanaotaka kuweka kwenye nafasi.
Yes. Yes. Yes.
Tunapindua viti vyao kwa damu ya Yesu. Watu wasio sahihi, watu wasiofaa hawatakaa, hawatasimama, hawatakaa, hawatasimama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. Shut. Yaka. Popo. Hata ya paya. Watu wasio sahihi, toa watu wasio sahihi kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako. Watu wasio sahihi ofisini kwako. Rikotapayatayata rikoretoshetekete itakarapa, wanatoka, wanatoka. Ondoa watu wasio sahihi kwenye maisha yako. Oh, mwaka watu wasio sahihi waachie maisha yako, watoke kwenye biashara yako, watoke kwenye mikono yako, watoke kwenye nafsi yako. Ikorido shatapa yakaratapa kara
Jesus. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Nyanyua mikono yako kwa Mungu aliye hai. Nyanyua tu mikono. Tunafanya maombi ya kimapatano. Maombi ya kimapatano juu ya ardhi inayofanyaga maamuzi. Na sisi tuko hapa kufanya maamuzi kwa ajili ya hii nchi. Sema ee Yesu. Sema kwa sauti, ee Yesu, umenipa neema ya kusimama kwenye nchi ya Tanzania kwa habari ya watu wanaofaa kwa ajili ya maisha yangu katika huu mwaka. Ee Yesu, ingilia kati watu wote wasiofaa kwenye maisha yangu, watu wote wasio wa faida, watu wa hasara, watu wabaya, wachawi, washirikina, wenye nia ovu, jioni ya leo na wafuta wasiwepo tena kwenye njia yangu, kwenye maisha yangu. Ninawaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ee Yesu, jioni ya leo tunakubaliana kwa habari ya serikali na viongozi na bunge na mahakama ya Tanzania. Tunakubaliana leo ya kwamba wewe Bwana utakuwa kiongozi wetu, mteteaji wetu, mtoa hukumu wetu, utasimama kwa ajili ya Tanzania. Sema mwaka huu uchumi wa Tanzania, amani ya Tanzania itatoka kwako kwa jina la Yesu. Sema Mungu wa rehema, kila aliyethubutu kuichukua hii nchi kwa njia ya jina au sadaka akaipeleka popote, ee Yesu, leo hii tunamuondoa kwenye hiyo nafasi. Tunaidai nchi yetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya
Tunalipa madai, tunalipa madai kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Nataka uombe kwa ajili yako.
Sema, Bwana Yesu, kwa ajili ya maisha yangu ya mwaka huu, mazingira yoyote ya ardhi, ya watu na maeneo mengine uliyoyaandaa kwa ajili ya maisha yangu, mwezi wa pili umebarikiwa kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Sema, kwa damu ya Yesu, mazingira yote yaliyoandaliwa yatakuwa upande wangu. Sema yatakuwa upande wangu. Sema yatakuwa upande wangu. Yatafanikisha malengo yangu yaliyotazamiwa kwa ajili ya mwaka huu kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono tu utamkie mwezi wa pili. Sema, ewe mwezi wa pili, na kutamkia leo ni mwezi wa faida kwangu, ni mwezi wa tumaini, ni mwezi wa baraka. Mwezi wa pili kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe ya mwisho, natamka nuru, natamka baraka. Umebarikiwa mwezi wa pili, mwezi wa taarifa njema, mwezi wa baraka yangu. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi ya shukrani. Haleluya. Naomba uchukue sadaka yako. Naomba ushike sadaka yako. Naomba uchukue sadaka yako ya mwezi wa pili. Chukua sadaka yako ya mwezi wa pili. Kama hujapata bahasha, wazee wako wanakugaia bahasha kwa haraka haraka. Mungu ni Mungu asikiaye maombi. Usikiaye maombi, ujibuye kwa moto. Baba mwaminifu, usikiaye maombi, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto, ujibuye kwa moto. Baba mwami. Naomba usimame. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Nyanyua mikono, imba huo wimbo. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yangu. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi. Oh, tunapoomba, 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 tunapomuomba yeye, oh, asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Nyanyua sadaka yako kwa Mungu. Kama kuna jambo la maana unalifanya mwaka huu, ni kuja mwanzoni mwa mwaka kwa maombi na sadaka. Hili ni jambo kubwa mbele ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Mungu atakukumbuka huu mwaka isivyo kawaida. Nyanyua sadaka yako, nimwambie Mungu kwa ajili yako. Na wewe unaweza ukataja vitu ambavyo unatamani kuviomba. Baba wa rehema na neema, asante kwa ajili ya sadaka ambayo tunakuletea jioni ya leo. Baba, hii sadaka hainunui chochote kwako, lakini ni alama ya kwamba tumekubali, tumepokea kile tulichoomba. Mungu, ndivyo itakavyokuwa. Umesema unataka dua, sala na maombezi yafanyike kwa watu wote na wafalme na wenye mamlaka, ili nchi iwe na amani na utulivu. Nasi Mungu wa rehema tunaomba amani na utulivu vitufunike. Amani na utulivu vitufunike. Kwenye ndoa amani na utulivu, kwa watoto wetu amani na utulivu, kwenye familia zetu amani na utulivu, kwenye biashara amani na utulivu, ofisini amani na utulivu. Kwa kuwa wewe Mungu umetupa majibu ya maombi haya, katika jina la Yesu Kristo Zikubali na kuzitakabali sadaka zetu tunazokuletea sasa, zifanyike kuwa manukato mbele ya uso wako, ili Mungu tukuombapo kila saa Bwana upate kutusikia. Kwa utukufu wa jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Basi tulia hapo, mama mchungaji anakuja kutamkia baraka. Nikukumbushe, kesho ni siku ya tatu na tunakuja kuiombea njia yako katika mwaka huu. Amen. Una chochote unachotaka kufanya, labda una document fulani unataka kufanya kitu mwaka huu, una document yoyote au una chochote kile, hata kama ni biashara, chukua bidhaa mojawapo dukani, mwambie Mungu, hii ndio njia yangu ambayo mwaka huu nataka kupita, alafu tumuombe Mungu akufanikishe. Amen. Usiache siku ya kesho muhimu, na tuwahi. Leo tunaondoka saa 1:30, lakini mimi nataka saa 1 kamili tuwe tumemaliza hapa. Mungu akuwezeshe